Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alberto Chalamila amewataka wanaume kuacha kulalamika ya kwamba wanawake wanapenda sana pesa, ambapo amesema ukiona mwanaume analalamika ya kwamba wanawake wanapenda pesa, basi kwa hakika bado hajajitafuta na kuwa na pesa za kutosha, na hivyo amewataka wanaume kupambana na kuhakikisha kwamba wanatafuta pesa vya kutosha ili wapunguze hayo malalamiko ya kila siku. RC Chalamila amesema hayo akiwa wilayani Temeke, ambapo leo ameanza ziara yake ya siku mbili katika wilaya hii, na amesema haya akiwa anazungumza na watumishi mbalimbali wa wilaya hii ya Temeke. Mimi ni Bakari Chijumba, Inayo TV.
Lakini ndugu zangu, maisha lazima yawe na limits ya malalamiko. Haiwezekani kutoka mwaka wa kwanza tangu ulipoolewa mwaka 90 au tangu ulipooa mwaka 85 mpaka leo tatizo la maisha yako ni mmeo, au mpaka leo tatizo la maisha yako ni mkeo, kutoka mwaka 88. Bwana vipi, mbona una hela? Mke wangu huyu. Bwana vipi, mbona maisha yako yako hivi? Mme wangu huyu. Nishakwambia ni tatizo hapa. Yaani hapa mimi mwenzako ni tatizo, ni mume kila kona. Sasa ndugu yangu, nilipokuja miaka 20 iliyopita ulisema mume. Ehe, na sasa hivi tena mimi nahitimisha kwamba tatizo kubwa la yote yanayozungumzwa ni wewe na sio mume. Ni wewe na sio serikali, ni wewe na sio mke. Watu wengine wanajiridhisha. Naona sema Satura umemwona? Ana hela. Watu wanadakia huko. Hey, upatikanaji wa hela ni wizi tu. Hawa kina dada. Unamwona dada ndio? Dada yuko vizuri na pesa sana. Mwingine anadakia. Si unajua njia za utafutaji wa hela za wadada? Atakuwa amehongwa tu. Sasa mimi wanajiuliza, kama kuna wanaume watatu tunasema yule dada hela zake ni za kuhongwa, tunaamini aliyemuhonga ni mwanaume mwenzetu. Kwa nini sisi hatujawa wahongaji kama yeye? Maana sisi hatuna. Si ndio Kaliptala? Maana unaweza ukaenda huko ukasikia, huwa nazungumza na rafiki zangu akiwemo Bwana Mapunda, huwa anawaambia, mtu anasema akina dada wa siku hizi bwana, yani pesa mbele. Namwambiaga Mapunda, ukiona mwanaume anazungumza hiyo statement, maisha yake bado yako chini. Maisha yake bado yako chini sana. Hizo statement Bill Gates hana hizo. Hana mambo ya wanawake ni pesa after money, hana, kwa sababu yeye mwanamke akiongea kitu anamwambia chukua kafungua kanaenda huko ndani. Anazikuta dola tu, pakia basi wewe ondoka nazo nenda. Hawezi kumaliza. Wewe ukiona unalalamika maana yake ni kwamba ni wale watolea vihela mifukoni hivi. Maana hazipo, yani ni malalamiko tu. Kwa hiyo wanaume wenzangu, tutafute pesa, yapo baadhi ya mambo tutayaepuka. Hii mambo ya sijui hivi haya mambo sijui ya wanahongwa tu. Sawa, na wewe honga sasa. Kwa sababu wewe unayemuhonga anasema ulimuhonga 50,000. Yule anayemuhonga amesema amehongwa bilioni 10. Sasa that's the difference ambayo inatokana nini? The quality of your life is the quality of your choice. Kwa hiyo kuna baadhi ya misemo wengine hawana, wewe unakuwa nayo. Ile ni maana yake ni nini? Kwenye mifumo ya kimaisha unajiridhisha ili uipokee kama tabia ya wote, ambayo hiyo inaitwa fallacy. Na ni fallacy gani kwenye filosofia? Ni fallacy of hasty generalization. Ni fallacy ya ujumuishi mno. Fallacy ya ujumuishi mno, mnapojifunza lugha mnasema short, shorter, shortest, tall, taller, tallest. Alafu katoto kanapitiliza kwa mfano ule kanasema good, gooder, goodest. Umeelewa mpaka hapo? Hiyo ni fallacy ya hasty Kwamba una generalize the principles za first language learning kwenye second language acquisition, ambayo inakuwa sio sawa sawa.